Mimi niliingia hivi, niliona wanaume kama sita wamekuja, akaangusha kibuda cha noti hivi cha madhao.
Buda. Bunda la pesa.
Akaniuliza, sema unataka aje? Nataka aje? Ah, nikasikia ameniita hadi sawa. How? Sasa ndio ile kitu sasa ikakuingia sasa.
Ikakuingia sasa ukajua hey, hey.
Ha, nikajua kumbe ni hivyo. Sasa hapa nitafanya nini? Hapa siwezi tusiana. Nikitusiana hapa nitauawa. Mimi nikanyamaza tu, mimi nikamwangalia hivyo tu. Sasa nimejijaza yani kifulani hivi. Nikamwangalia hivi.
Some boy.
Nimeitwa handsome. Nikamwangalia hivi. Sasa hao jamaa wengine wakaniambia, wewe unakatiwa, hebu toa shati. Toa shati nione nyonyo bwana.
Mazee, today we are in Embu. Na nimeambiwa niwaulize muri yaro. Muri karibu mno. Kusema hapa ni ava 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 Itugi TV.
Ava. Ava
Hey, siku hizi natembea mahali lazima niwafunze
na lugha zote.
lugha ya huko. Lugha zote lazima niwafunze. So leo tuko Embu. Leo nimekaa kutembelea my long time friend anaitwa Eston. Eston has been an Itugi family member for a while and tumekuwa this story has been imekuanga tu ni story tunafaa kupiga, but hatujakuwa na chance ya kuja Embu, but finally here we are. For the next few episodes mtakuwa mna watch episodes za Embu. And today we are very grateful. Today's story will be learning from the story of Eston. Eston aliingia prison akiwa very young for a stealing case. So before we introduce kwenyu, kindly confirm if you have subscribed to the channel. If you haven't subscribed, kindly subscribe. Yeah, join the big Itugi family. We are on our way to 200,000 subscribers, and our goal for this year is to attain 300,000 subscribers, and that cannot be possible without you guys subscribing, sharing this video with your friends and family, and also telling a friend to tell a friend about Itugi TV. Au vipi? So today's story tunapiga na Eston, and maybe uko hapo hivyo hope and you love to share your life in prison story or any interesting story with the world. Yeah, these are our numbers. Reach out to us na tutaweza kuchapiana nanyi au vipi? And in no further ado, let me introduce to you Mr. Eston. Bro, vipi sa?
Yes. BB.
Uko bie bie?
Niko BB. Ndio hiyo. Yeah.
Karibu sana man.
Yuko karibu, asante.
Watu pia unanikaribisha kwenyu. Mimi nakukaribisha Itugi TV, leo unanikaribisha Embu.
Okay. Okay, asanti kwa Itugi TV. Then karibu Embu.
Asante sana.
Ndio hiyo.
Embu has been one of my homes. Tumetembea Embu sana. I guess this is our fourth time to be in Embu, yeah.
Fourth time. Sasa mimi nimekuwa Embu.
Tangu kuzaliwa, kugrow and everything.
Okay. Tangu yani kugrow, yani tangu utoto.
Tangu utoto.
Yeah.
Umezaliwa wapi?
Okay, nimezaliwa huku Embu but nilikuja yani kuzaliwa huku hospitali.
Okay.
Sio kukaa huku. So nilikuwa nakaa Mwea.
Okay. Oh.
Yeah.
Lakini wewe unajua tu Kiembu.
Mimi najua Murega.
Muriaro. Muriaro sasa ni salamu ya Embu. Muriega.
Ni Murega.
Kwa ni ya Kikuyu.
Eh?
Unajua mimi ni Mkikuyu na tunasalimia Muriega.
Oh, Murega. Sasa unajua sasa hiyo kitu. Okay, naendanga sometimes kusalimiana huko. Naenda nawekwa vitu nawekwa. Sasa nikikuja huku niko mtu loaded. Unaona?
Unakuwa loaded na Kikuyu.
Sasa lakini mimi nimekaa huku tangu utoto.
But before tumekujua, tumezidi kukujua. The guys back at home wanaitwa Itugi family.
Okay, hi guys.
Yeah. Uambie ni nani, umetoka wapi, itazidi tu.
Eston Waweru hapa, kutoka Embu County, kuzaliwa Kirinyaga County, Mwea huko. Nimezaliwa huko.
Then at the age of 3 months mamangu akanini akaepa kidogo, tukaachwa na mzae hapo. Mzae akaona hii kitu aizi. Then mzae ndiye alinipeleka kwa shosho nikiwa na miezi 3. Then shosho by then alikuwa na mtoto mdogo wa my age. Then sasa shosho ndiye alifanya alinionyesha.
Kukunyonyesha
So mimi nikikuwa hata mkubwa hadi saa hii mimi naitanga shosho mama.
shosho yako.
Shosho yangu namuitanga mama.
So story yako ya ukiwa mtoi ulipewangwa na nani sasa?
My grandfather sasa babu yangu alikufa 2016.
Yes.
So huyu ndiye alikuwa na tukiwa huko tunapiga mastori, ndiye alikuwa ananiambia mimi usiniite daddy. Mimi ni babu yako. Siwezi itwa na mamako daddy na wewe uniite daddy. So hiyo ndiye alikuwa ananishinda akiniweka hiyo kitu kwa kichwa.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa naona tu kama ananitania, nilikuwa naona kama ananichezea yani.
Okay.
Unajua sasa, okay, nilikuwa na ile ya kitu ya venye mtoto na babu yake wanga wanacheza.
Yeah.
Lakini sikuwa naona ati ni babu yangu, lakini hiyo kitu ilikuwa. Unajua huwezi, kuna venye unaweza enda kucheza na babu yako, huwezi cheza na babako.
Okay. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nacheza hivyo na babu yangu, lakini sikuwa na ile werevu ya na mbona nacheza na yeye hivi.
Yeah.
So kuna huyu ni kama babu yangu. So sikuwa na that mind kufikiria hivyo ama thought. And akakuja 2016 akapass, nikiwa namuita bado daddy, sikukoma, hata sijawahi muita babu. Sijawahi. Lakini alikuwa anaitika, eh?
Ulijuaje kuhusu your mom alikuacha? Alikuwa anaitika daddy?
Alikuwa anaitika.
Ulikujaje kujua that uliachwa na your mom ukiwa young?
Okay. So after babu yangu kukufa, kupass, kuna hao mama wanga wanakuja kwenu. Wanaongea na shosho ama mamako hivyo. So nisikia wakiuliza na huyu kijana aje sasa mamake nini? Nikasikia hii kitu ni kama iko serious. Hapo nilikuwa kitu kama class 5 6 hapo ama 7 hapo. Sasa hapo ndipo nilikuwa sasa naelewa sasa vitu vizuri.
Yeah.
Nikasikia wameulizana mamake vipi, nini vipi. Sasa hapo nikasikia ameanza sasa kuwapigia sasa story.
Sasa shosho yako sasa.
Nikasikia mamangu alienda, sijui akakosana na babangu, akatoroka. Sasa after kutoroka, sasa ndio babangu alikuja kuona ama mamangu ako huko. Akapata hayuko. Sasa ndio akaniacha huko.
Ah.
Sasa mimi nikalelewa huko.
So all your life hujaijua your mom or your dad?
Okay, by then sikuwa najua, lakini alikuwa anakuja. Naambiwa huyu
Mom. Okay.
ndiye mamako. Lakini mimi sijawahi muita mama. Mimi namuitanga jina yake. Unajua sasa kuna ile yani, okay, sio kwa madharau, lakini penye yani ilisetiwa kwa akili.
Yeah, but when in nature, yeah. It's a nature, yeah.
Sasa mimi napatanga namuita hivyo, lakini sichukuangi hiyo kitu kama ni serious, ni yeye mama. Sasa tukakuja
Ulikam kumjua when?
nikiwa class 8 nikienda secondary, hapo ndipo nilikuja kujua na ni kweli hii kitu ni kama imeenda sana. Sasa nikauliza maanti huko, wakasema ni ukweli. Sasa ni tukienda kwa hizi family nini wanga tunaitwa sasa nikasikia ni ukweli, ni ukweli.
Gathering, yeah.
Sasa hapo ndipo nikakuja kubelieve. Sasa akakuja tukakaa hivyo, ikakuwa hivyo. Sasa ako huku, alikuwa amepotea akakaa sijui like 10 years kama hajulikani kwenye ako.
Ako huko. Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa inanifanya nisiamini. Lakini after kitu 10 years sasa akakuja. Sasa akakuja tukakaa hivyo tukakaa hivyo lakini saa hii mimi niko na ndevu nishaamini.
What about your dad?
My dad. Okay, my dad actually nimekuja kumjua ama kumuona nikichukua ID.
Aje.
Okay, najua ni kama, lakini hata si ati na, ni okay, kwetu ni Embu, kwao ni Mwea.
Yes.
Kwetu yani kwake ni Mwea.
Yeah.
Nilifanya kuuliza shosho yangu, nikamuuliza babangu ni nani. Sasa ndiye alinionyesha mtu mwenye anaweza nipeleka kwake.
Sasa huyo mtu akanipeleka hadi kwake, tukaenda tukajuana nini, hata haku nini, hakukataa. Alisema sawa na akanipatia ID. Mimi nikaenda nikachukua ID. My main purpose was ID. Nikachukua ID then.
So you have your dad's surname?
Yeah.
Ah, nice.
Gichovi.
Gichovi.
Eston Waweru Gichovi.
Oh, nice.
Nasikia sasa mimi ni Mkikuyu. Waweru.
Wewe ni Mkikuyu Karinga.
Kidamu lakini kulewa kidogo sasa nifunzwe.
Yeah. So how was life being raised by your grandma?
I say so sweet bana. Okay. To me was nice.
Okay.
Lakini unajua naweza sema kwangu ni kuwa tamu juu sijawahi hoja ya mamangu.
Mbona?
So kama naweza hoja life ya mamangu, unless sasa nirudi utoto, niende kwanza nioje ya mam nisikie, lakini kwangu mimi naweza sema na shosho ilikuwa nice bana.
Uweze kucompare.
Nice bana.
Wow. Mbona?
Shosho bana. Ah. Manze, ah. Tabia. Hata kama zingine nilikuwa na pita pita na huko.
Una dodge.
Na pita pita na huko naonyeshwa na kuja huko ananiwekea nini ehe. Lakini hiyo ni life bana.
Anakutandika.
So shosho naweza sema alikuwa best and siwezi sema kuna kitu kunionyesha. Alinifunza zote. Kufanya kazi, kulima, kusoma, nini zote nafanya. So nauanga na namshukuru.
How did you feel to learn that shosho si mom na guka si daddy? When you are coming to that realization, how was that feeling? Like unakuja kurealize okay, usi madhe, uni shosho.
Okay, naweza kuambia kama ni ukweli lakini sijui kama yani nimekuja yani kukatizwa life yenye nilikuwa naishi na shosho. Juu nimemjua mam, sasa nianze life nyingine. Hapo at least naweza sema kuna venye kidogo, lakini mwanga naishi venye tu nilikuwa naishi.
It's just a normal life.
So kidogo tu
Si big deal. How nice.
Hata kama yani niko na ile kitu ya yani sikupata ile nini parenthood ile sikupata nini ile ya mother and father nini kulewa.
Ya mother ile.
Lakini nasemanga siwanga anazaliwa na anakufa. Nasikia wanaanza kuuliza nataka tuonyeshwe kaburi ya mama. Na huyu ni mama. Na nimeambiwa huyu ni mama. Sasa at least unafurahia.
Umemuona? At least hausikiangi ulikuanga.
Hiyo yote ya nyuma sijui sikulewa hiyo nini nini. Okay. Kwani ningelewa nipate mwili ingine yenye sina ama ningelewa nifanye nini? Si niko sawa tu.
Manze, I love your positivity, man. Wow.
Sasa iko bie.
So umeniambia ukafika class 8, so that tells me uliingia shule.
Niliingia shule, alinipeleka shule inaitwa Ngesha, kwa huko Makema, Makema district.
Shosho alikupeleka shule wapi? Okay.
Then nikamaliza hadi class 8, nikaingia secondary yenye ilikuwa iko, si ilikuwa iko huko Makema bado, inaitwa St.
Okay. Yes.
Augustine Kanyonga Secondary School. Nikasoma, nikafika kwenye sasa visanga zilikuwa zinaanzia. Nikafika form 3 term 1.
Form 3 term 1.
Yeah. Form 3 term 1 pale sasa tukienda sasa kunini? No. Form 2 no, form 3 term 1 tukifunga. Ni form 3 term no, form 3 term 4 term 3.
Ukienda form 4 sasa.
Juu hiyo nini ilikuwa ya December.
Okay.
Si December ndio inakuanga term 3. So nikaenda nikafika term 3, tukafunga, tukakuja home. Sasa kufika home, tunajua ile nini, ile mioto ya nini ya vijana. Nini tuko December, makesha huko ni Ni ina hit kuhit bana.
Ehe.
Mambo ya mademu, ukisikia mademu nywele zinakaa hivi. Unasikia yani ni kichwa ni kama imeinuka hivi. Sasa hivi unamwangalia hivi unasema hapa ngaji lazima.
Lazima.
Sasa tukaingia kwa nini? Kwa vijiji. Tukashikana na marafiki nini nini. Sasa hapo sijui, na ndio nasemanga hata kama uko mdogo, vijana wenye wako huko, hata kama uko mdogo, sometimes within your 100% of your time then that you are free, when uko free, usi spend na lika yako sana.
Suspend na rika yako.
Sometimes mnaongeanga mnaishiwa na once, then mnaanza kuongea ujinga. Unaona? Sometimes unaongea like half of it una spend na your age mate, then hiyo ingine tafuta wazee.
Okay.
Hata kama utaongea, enda usikize, usikize.
Enda tu kae hapo. So we yako kulienda aje?
Mimi yangu nilifanya kijinga. Mimi nilienda tukaspend na hata sio time, hours. Yote ni vijana yote, lakini si hatukuwa tunatumia mihadarati.
Hapana.
Yani ni story tu. Mioto tu, kuwekana mioto, kuwekana mioto. Sijui kale kadem, ako ni kangu, hata ako kengine, hata ako na kale nikakesha hiyo, hiyo ingine ni ya 31st, hiyo ingine ya 24th, unaona?
So like umewapanga venye unawapeleka date. Ehe.
Saa hiyo una kitu. Saa hiyo una kitu. Hata simu unaamua yani kukomboa.
Unakomboka simu.
Sasa unaanza kuangalia mwenye anakuanga na simu nzuri, sasa uende ulend. Saa hiyo
So unakomboleshwa simu how much?
si unaenda tu mnaongea. Yaani kunalingana na friendship yenye mko nayo. Hata kama ni kwa per one day, 3 so ama 5 so. Yani hata kama utapatiwa free, wewe bora venye mtasikizana. Sasa hiyo sasa unaamua unapanga mambo ya kukomboa, hauna hata bob. Sasa ufanye nini? Sasa ni kuanza kufikiria do zitatoka wapi?
Kwenye do itatoka wapi?
Sasa mkiwa hapo unasikia tu jamaa from nowhere, hata sijui akili alipata aje. Amesema kuna tumifugo tuko mahali.
Ah. So beshte yako akakwambia kuna mifugo ziko mahali.
Si yani ni mabeste tu mko hapo tu.
Yeah.
Sasa mkaona yenyewe. Na si inaweza kuwa successful vizuri. Sana. Sasa aje si ziko huko tu na zinanga hata hazilishangwi, hazipatiangwi maji, ziko huko tu. Hata sisi tunakuwa tunajiambia wenyewe hata hawajui.
Okay.
Walienda. Hiyo ndio tulikuwa hiyo ndio ground yetu.
Wakaziwacha tu. Okay.
Hiyo ndio ground yetu yenye tulikuwa nayo. Ati wenyewe walienda. Tukaamua hadi siku tukaenda tukaingia.
Ilikuwa ni boma ama ilikuwa ni kwa shamba tu?
Kwa game zinakulanga huko sometimes.
Okay.
Huko kwa game. Sasa unapata zinafushwa mto wakati mto imeisha maji. Zinafushwa zinaingianga huko.
Okay.
Zinakaa huko, zinakaa huko like 1 year, 2 years ziko huko.
So
Zinazaa madama, zinakaa huko na wenyewe, zinakuwa. Yaani hata unaweza peleka ng'ombe wawili huko, ukienda kuendea upate ni like kama 10.
Ah.
Na ulipeleka mbili.
Na nani analisha zikiwa huko?
Si zenyewe zinaweza zinakula, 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 zinateremka kwa mto, zinakunywa, yani kama buffalo venye zinakaanga huko.
Okay.
Sasa wewe utaenda kujua ng'ombe zako na venye ziko. Ama unapata yani sometimes uanga unaenda kuziona, unaenda kuziona, unapata hata hii imezaa, hata hii imezaa, yeah.
Okay.
Lakini kama uko mbali unaenda unapata wewe venye zenye ulipeleka mbili hauwezi shindwa na zenyewe.
Okay.
So utaenda upate yani ng'ombe zimelala, ubebe. Ukisikia mtu anaulizia sijui ng'ombe, umwambie kuja uone ama iko. Akuje akiidentify ndio hii na yani sio hii, yani akiidentify kitu uko nayo unampatia.
Unampatia. Okay.
Lakini akianza ni nini wewe
Akisema si yake, unajua hii ni yangu.
akianza kuongea mambo ya ng'ombe sijui nini nini, ukifikiria ng'ombe zenye ziko hakuna ng'ombe hiyo amesema, wewe unamwambia kuku hakuna.
Okay.
Lakini akiidentify iko hivi, kana hivi, iko hivi, we ujue ya kunayo iko kwangu. Mwambie kuja twende tukachukue.
Haya. So society yenyu inaishingi hivyo?
Yeah, zinakuanga hivyo huko.
Ayai.
Sasa zikikuwa hivyo huko, sisi tukaenda tukachomoa dume wapi ngapi?
Ndume mbili.
Beberu wawili bana, ama ni dume wawili. Tukaenda kwa soko tukiwa vijana watatu. Tukafika. Sasa kufika sisi hata wenyewe, yani unajua ushaifanya kitu hujawahi fanya ama ufanyangi. Yani unakuanga yani haujui. Tukaenda tukauzia watu wetu.
Watu wa familia yenu?
Si wa familia yetu, wa huko yani kwetu.
Okay. Watu wa mtaani tu. Okay.
Ndio hiyo sasa. Tukaenda tukawauzia. Na sisi tukawaambia si tumechomoka. Sasa tukiwa hapo, Ilikuwa around 40K.
Mliuza how much?
40K.
2020.
Yeah. Sasa hapo. Sasa hata nasema nitakomboa simu mbili. Ya demu yangu na yangu. Sasa hapo huko MCA anaendanga kukula huko.
Huko ndiko utapeleka manzi yako.
Huko sasa ndiko nakomboa ni nyumba ya kulala huko. Si unaona? Yaani akili sijui hata mimi nilikuwa nimetoa hii akili wapi.
Ulikuwa umeona umeshaomoka.
Ya kuomoka ama kukua na yani mwenye alikuwa niite jina yangu ni vita. Uniite saa. Uniite saa.
Juu ya 10K.
Sasa hiyo time bana. Yaani wewe ukiniita tu jina yangu uti Eston. Nani huyo? Nichukuliwe yeye. Akuje. Umejua saa hii mimi naitwa saa ama mimi ni tycoon bana. Kukanyanga hadi nime change style. Shati nafungua hadi huku. Sasa kufika nyumbani. Sasa kufika nyumbani hivi, hiyo pesa I think nilinunua maji.
Maji pekee.
Si mimi ni tajiri. Nakunywa aje maji ya mtungi, ya chupa, Dasani.
Hapana.
Yenye imeandikwa Dasani sio jina ingine ya ujinga ujinga.
Hapana.
Sasa nikaenda nikanunua maji. Kufika nyumbani nikaenda. Tukafika. Yaani tulikaa kitu 1 hour. Yule jamaa akatupigia simu. Oya ni aje? Poa. Sasa ni aje? Hebu kujeni hapa. Wewe sema venye unasema, unaongea na tajiri. Mko aje ni mliniuzia ng'ombe za wizi. Je.
Tajiri sasa kimeumana.
Sasa hapo sasa nilisikia nywele zimesimama. Sasa si ile yani ya nini ya kukua sasa tina nini kujijaza.
Sile.
Yaani saa hiyo sasa niko hivi.
Hapana, hiyo ni uoga. Tajiri.
Saa hiyo hata uniite umbwa ningeitika. Saa hiyo sio tajiri. Saa hiyo ni marehemu. Sasa mimi nikasikia sasa mimi nimeisha. Saa hiyo niko form 3. Nashindwa. Hawa majamaa hawasomi, mimi nasoma. Sasa nikiwaambia turudishange hizo pesa haraka, wataitikia? Hawawezi. Tushapata. Lakini na mimi najirudisha kidogo, nashindwa. Si tushauza. Si niko na pesa. Kwani wanaweza nishinda nguvu waninyang'anye pesa kwa mfuko?
Hapana.
Hawawezi.
Haezi.
Wewe fanya aje, nishughulike wewe venye unajua. Askari wakachukuliwa.
Kai.
Ya. Sasa ni kuchukua ndudia za wenyewe, kuchomoka, kujificha. Tukaenda
Ulikuwa umepewa how much?
Mimi I think ilikuwa 18K ama ni 18K na kitu. Kwanza tulienda tukakaa butchery. Tukaoda nyama. Tukakula. Tukakula. Kai, mimi hata sijui nacheka nini. Tukakula. Sasa tukimaliza kukula, ndio sasa tukaenda tukagawana sasa mado. Nilikuwa nashika ngiri moja hivi nakaa hivi. Napewa ingine nakaa hivi hivi. Bro. Sasa unajua huko shule fees yangu ilikuwa inalipwa na nini?
Na.
Ilikuwa inalipwa na simu. Mimi sijawahi pewa ati fees hivi. Lakini si ati nilikuwa nikule, siwezi.
Hapana.
Hata saa hii. Yaani hiyo ni kitu yani sijui ilitoka wapi. Na sijawahi hata chukua kitu ya mwenyewe hata nikiwa mdogo, hata nikiwa primary, hiyo ndio siku yangu ilikuwa ya kwanza.
Ya kwanza. Ati unapewa dhao unafanya aje?
Na yani unaona venye unahesabiwa hivi, huyu amepata. Sasa unafanya hivi tu, hivi tu, hivi tu. Hata Dhao. Mzima. Okay. Sisi
Ukapewa zako.
Mimi nikadungwa zangu.
So kule umehepa.
Tumeingia mtaa na huko na huko na huko na huko juu. Na huko juu ya Makema na huko sasa.
Yeah.
Tukaenda sasa hapo tukafikiria tufanye nini? Sisi tufanye aje? Tutupe hizi simu zetu tulikuwa tumekomboa, tutupe tununue zetu. Sisi tuko na pesa, tununue zetu. Nazo laini. Sasa laini tununue zetu. Hapo tukaona tumefikiria. Tukaingia.
Kwani pia ukikomboa simu unakomboa pia na sim card ya wenyewe?
Si, kwa hiyo si ati ya kupiga. Hiyo sio ya kupiga. Hiyo ni ya kukuja kuonyesha ama kupiga picha nini nini, unapigiwa na nani? Unapigiwa na nani?
Hakuna.
Na hata hauna laini, hauna namba. Na sasa hiyo wewe ni tajiri, hutaki mambo ya simu kupiga kupiga kupiga.
Tajiri apigangi simu.
Hapana. Ukipiga simu niko busy later. Sasa tukakaa hivyo. Tukakuja hapa Embu. Hapa town. Tukafika. Tukakuja tukanunua simu. I think nilinunua Itel. Itel Itel A what? E30, E30. Yeah. Itel E30. Kainunua. Huyo mwingine akasema hataki simu. Mambo ya kununua simu budget yake itaharibika. Huyo mwingine naye akanunua Itel A12. Si tukaingia sasa mtaa na nduthi ya wenyewe. Sasa ulikuwa unapata mwenye tulichukua nduthi yake, tulikuwa tunampigia simu. Kila wiki tunamwekea za wiki hiyo. Kila wiki tunamwekea za wiki hiyo.
Pesa iishi.
Inaisha aje?
Hiyo ni pesa mingi sana.
18K, 18K, 18K. Yeah. Lodging tunakomboa kila mtu yake. Kila mtu yake. Okay, asante.
Karibu.
Sasa ni kulala. Maji tunaoga na moto.
Sawa.
Sasa tukakaa kidogo. Tukasikia tumejulikana kwenye tuko. Tukahepa. Tukaingia sasa mtaa ingine na huko mbele. Sasa tukifika na huko mbele, tukaona hapana, tutashikwa vizuri. Sisi tufanye aje? Tuingie ingie. Sasa tukaulizana tuingie ingie hadi wapi? Tukasema acha tukae hapa. Tukakaa hapo, tukakaa, tukakaa, tukakaa. Tukaona tutashikwa. Juu tulikuwa tunasikizana huko ground na huko nyumbani venye kuko, venye kuko, venye kuko.
Yeah.
Tukasikia tunatafutwa sana. Na ni kama wana sense kwenye tuko. Sawa. Alafu sasa mimi niko na nini Facebook account. Sasa walikuwa na wanaona iko on. Wanajua ziko. Sasa mimi tulitoka hapo tukaingia mahali kunaitwa Ishiara.
Ishiara.
Unajua Ishiara? Sasa huko tulienda kwa, naweza muita kama shosho yangu. Huyo shosho yangu huko na huyo ni sisters. Sasa tukaingia huko Ishiara. Tukakaa, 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 tukakaa. Tukaona ni hii mambo ni kama imeisha. Hii mambo imeisha. Sasa kuna mjamaa mwingine hapo wetu akaangi vizuri kama hayuko nyumbani. Yaani akikaa tu nje hivyo anaanza kulia.
Anaanza for no reason.
Yaani anamisi nyumbani. Tukamwambia najua mambo ijaisha. Akasema imeisha, si hata tuliacha kutafutwa. Acha mimi niende hadi nikiwaangalia venye kuko. Sawa, wewe enda utustue venye kuko.
Kuko. Ako na namba.
Kona hadi simu, smartphone. Sasa nikamuuliza, na ukienda ulizwe simu za wenyewe ziko wapi? Mimi niwaambie, akaniambia mimi nitaenda niwaambie walete mahali tuliandikania. Tukasikia tumetuma mtu mwerevu huko. Wakaenda, jamaa akaenda.
Simu zenyewe mulitupa wapi?
Na huko hata tulitupa kwa nini? Kwa hizi nini? Hizi naitangwa nini hizo vifari wanga zinaenda na maji. Yaani hizo karapati hizo viwanga ziko huko. Tulitupa huko. Smartphone bana.
Tukatupa huko, lakini wao wenyewe nimekuja kuwalipa nini? Saa hii nimekuja kuwalipa simu zao.
Baadaye.
Yaani hiyo kitu ilinisikia, yani nisinya, nilikuwa nasikia vibaya sana. Sasa si jamaa akafika nyumbani. Akakaa siku kama tuseme wiki moja huko nyumbani. Hakuwa anatokea nini town ama wapi.
Kwa barabara.
Alikuwa nyumbani. Marafiki wakaenda kumsalimia. Wakisikia ako huko, wakaenda wakamsalimia. Kukakaa kama siku tatu, wale watu wakasema, wakaambiwa jamaa, kuna jamaa yuko nyumbani mmoja. Sasa huyo nani? Huyo jamaa akaambiwa amejulikana, akue rada.
Oh, beshte yenyu.
Sasa ilikuwa kitu saa 7. Askari wakakuja huko nyumbani. Huyo jamaa alipatwa akifanya nini? Alipatwa akifua nguo.
Kai.
Alionea watu ndio hawa. Na yako hapa. Ni kuteremka kwa mto. Yeye alikuwa ameamua sasa akifika tu kwa mto hivi ni kuingia.
Kuruka ndani.
Wamuone ile ng'ambo ingine. Nao ni askari bwana. Naye jamaa roho inapiga hivi ni kama freno. Akaingiana. Hii kwa mitaro kulikuwa kumelimwa na nani? Tinga tinga huko. Ya, akapiga chini na kichwa. Akapiga nduru. Akaambiwa umekufa. Ai ai ai. Akasema nimetulia. Ai, wakaenda. Wakaenda hadi polisi.
Alishikwa venye alianguka. Kai.
Sasa jioni tukapigiwa simu, tukaambiwa jamaa wetu mwenye alikuja nyumbani ameshikwa. Hau. Tukasema sasa hapa ni aje? Yenyewe we tukasema wacha ikue hivyo. Juu tulimkanya akakataa, tulimuonya akakataa, wacha yeye akule yake. Hata aseme nini, hata aongee ukweli nini, yeye akae hivyo.
Shauri yake.
Sisi tukafanya nini? Tukaona na sisi jamaa huyo anaweza enda aongee ukweli, ashikwe vizuri, aongee ukweli. Kwanza kuna hii nini?
Aseme kwenye mko.
Kuna hii kitu akikuja yani kutuandilia huko. Kuna hii kitu wanga ina hii na wanga inachukua nini? Fingertips. Hii wanga inaroliwa hivi. Sasa yeye hajachukua ID, hata hayuko karibu ya kuchukua ID, alikuwa sijui kitu 17 ama 16. Sasa aliona ikifanywa hivi, akajua hapa nasema ukweli yote sasa.
Kai.
Hapa vidole zikiingizwa hapo, zinafinywa kuvinywa. Ai, wita
Alidhania ni vidole zake zinafinywa.
Juu aliona ikifanywa hivi, akajua hapa ukweli nasema mimi. Akapata hata ni fingertips anachukuliwa.
Finger. Yeah.
Akatulia. Akaulizwa ni ukweli nini nini, akasema hapana, si ukweli. Akaingia. Na sisi kule tulijiambia huyo jamaa anaweza enda aseme ukweli. Tufanye nini? Tuingie ingie. Tulikuwa tumebakisha pesa kidogo sana. Tuingie ingie ni tufanye nini? Tulikuwa na kitu kama 500. 500 hizo zingine tulikuwa tumebonda. Tulikuwa tumekaa huko like 1 month na kitu.
Kai.
Sasa shule zimeingiwa, mimi sijaingia, bado niko huko mafichoni.
Kai. Sasa ni Januari.
Ni Januari hiyo. Chu mwaka tulirushia huko Ishiara. Sisi unajua sasa kitu yenye tulifanya, tuacha tumeambia shosho huko. Sisi tumesikia na huko kumeharibika nyumbani. Sasa mnafanya nini? Sisi tumeingia ingia wapi? Tu kwenye tutaenda tu. Tulitoka hapo hiyo siku. I think nakumbuka tulitoka saa 6. Tulienda hadi Nairobi.
Tao.
Tao. Ni tao hata we.
Mlienda aje Tao sasa kutoka Ishiara?
Hata tulipitia hapa Embu. Tulipanda gari hapo, kila mtu alikuwa na 500 500. Tukapanda gari hapo, tukafika hadi Ishiara. Tulikuwa tunalipishwa 450 hadi Nairobi.
Hadi Nairobi.
Sasa kila mtu ameachwa na chwani chwani.
Kai.
Na uko Nairobi. Sasa kufika hivyo, sasa tumeanza kushindwa. Hapa tumewekwa ni Nairobi stage ama ni Nairobi? Sasa mimi naanza hivyo ndivyo nauliza huyu jamaa mwingine.
Ni Nairobi stage, si Nairobi.
Hivyo unajua sasa mimi nimechanganyikiwa. Huyu jamaa ananiambia, wewe kuja nikakuonyesha nishai kuja huku, tulikuwa tumekuja tu tukiwa primary.
Sasa mimi nimekuwa na courage juu nimekuwa na mtu ashai kuja Nairobi. Sasa hiyo ni saa tumefika huko kitu saa 8.
Mchana.
Tunatoka hapa tunaenda tunakuja tunafika hapo tena. Nashindwa hai. Sisi tulikuwa tumeenda na huko chini. Na mbona tuko huku juu tena? Eh? Sasa sisi tulikuwa tunazunguka tu mahali pamoja hivyo mahali pamoja. Sasa kuna mfano ingine sisi tulifanya huko. Mimi nilienda kuuliza jamaa nini location. Ati nienda nikamuuliza huku nyumba za kukomboa zinakuanga wapi? Nyumba za kukomboa zipi? Tulikuwa saa hiyo tulikuwa South C. Tunaona South C. Tukaambiwa sasa mtateremka hadi South B. Sasa sisi si na miguu huko tukiangalia na miguu tukiangalia.
Mlitoka aje tao mpaka South C? Guy.
Saa hiyo ni saa 9 saa 10 naenda. Tunasikia hizo nini za oria zinalia huko, tunasikia basi tumeanza kujulikana. Tunasikia tunaitaniwa. Sisi tunateremka. Wanatuambia mtaenda hadi na huko kijiji. Mtateremka hadi na huko kijiji. Mimi hata sijui kijiji ni nini. Tukafika tukapatana na jamaa mwingine. Mimi nikamuuliza, "Oya, ni aje sasa unajua tumeambiwa tukifika huko na jamaa mwingine hapo nini stage tusijifanye sisi ni washamba. Tutaporwa kila kitu hata nguo." Sasa mimi sasa nimejifanya sasa hata sasa mimi ni
Wewe ni mwenyeji.
kaenda nikamgotea, nikamuuliza, "Woza, ni aje? Poa. Ushago ni wapi? Side za ushago ni wapi?" Sasa mimi nimesahau na jina kijiji.
Ne?
Nauliza ushago. Ati ushago? Ushago bro nini wewe unaongea? Si ushago ni huko umetoka. Unasema ushago ya nini? Kwenye kuna kuanga na nyumba za 2K, 1K hivyo. Oh, kijiji. Kijiji. Oh, mtateremka hivyo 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 hivyo. Tukaenda tukafika. Kufika hivyo kuuza nyumba 5K, kuuza hivyo 10K, kuuza hivyo 5K. Ai. Kwani tumedanganywa ama nini?
Uko na iko ni wapi?
Sisi tukaenda tukapatana na jamaa mwingine Mkikuyu hapo. Saa hiyo sasa saa hiyo sasa tunapatana huyo jamaa ilikuwa round 7 usiku.
Usiku.
Saa hiyo tumebeba manguo zetu.
Aya.
Na ni Nairobi. Saa hiyo tuko South B huko tuko kwa hiyo nyumba ya mabati huko.
Yeah.
Tukaona jamaa mwingine hapo wa Mkikuyu, tukasikia tumeongea Kikuyu. Tukajuana. Akatuambia ni aje, mmekula kitu bado? Nini? Akatununulia sapa hapo, akaenda akatuonyesha nyumba, akatupatia kama mattress, tukalala.
Kwake sasa.
Kwa nyumba zenye wanga anakodisha huko. Kaona si Mungu anakujanga hivyo. Hata tulimdanganya. Tulimwambia tumeitwa huku kazi. Na sasa mwenye ametuita huku kazi, tumefika huku akazima simu.
Kai kai kai.
Sasa tusaidie. Mlikuwa mmekuja kazi wapi? Tulikuwa tumekuja kazi ya usoja. Tulimwambia tu ni ya usoja. Sasa mtafanya nini? Ama niwapatie vya mrudi? Ati mtafanya nini?
Mpe ya Burundi kwenye umetoka.
Wapi?
Kwenye mnatafutwa.
Nikamwambia we hapana, we tuonyeshe mahali tujiekelee juu tunajua mahali kazi iko, si tuamuke tufanye nini?
Tunaweza tulia tu.
Tuende tukaripoti kazi.
Twende kazi.
Sasa nako kulipa mtalipa aje kama nyinyi hata hamna pesa za lunch? Sasa mimi nikamwambia tutaenda kazi kesho asubuhi kwenda kuripoti, tunajua mahali kazi iko. Tukamdanganya tu. Sawa, twende. Lakini nawapatia wiki ngapi?
Mbili.
2. Nyinyi mtaongea na bosi wenu awapatie pesa mlipe. Huku unalipanga ndio uishi, sio unaishi ndio ulipe.
Okay.
Okay. Sasa tukaenda, tukalala, tukakesha. Sasa hizo do tulinunua karai ya 50 na mtungi ya 50. Pesa zetu zikaisha, hata hatuna hadi za maji.
Kai. Pia maji huko inanunuliwa. Kai.
Sasa tukaingia, sasa nikaambia huyu jamaa alikuwa mzee kuniliko na miaka kama 4 ama 5 hivyo. Kamwambia sasa tutafanya aje huku, tunaenda kutafuta mjengo by 5 tuwe tumeamuka, tuwe tukatafuta mjengo. Na pesa huku mjengo inashikana Tukaangree. Kwani kuna kupata usingizi?
Hapana.
Hakuna. Unalala hivi unaamka.
Unakumbuka unatafuta.
Hapana, unaamuka.
Mm.
Unakaa hivi, unakaa hivi, unakaa hivi, unafanya hivi.
Eh.
Unaweka free.
Eh.
We uishi tu.
Eh.
Tunakaa hivi lakini najiuliza nini naweka free? Kuna kuka nini?
Mm.
Kukafika asubuhi, kukakucha.
Kakucha. Mm.
Tukaenda kuuliza mjengo.
Mhm.
Siku ya kwanza tukauma nje.
Mm.
Tukarudi kwa nyumba.
Eh.
Tutafanya nini? Hapana, tusikae hapa. Tuwe kwanza tukabook. Tukiangalia site.
Mm.
Tukaenda tukiangalia site, tukiangalia site, tukiangalia site, tukiuliza tunaambiwa huku kazi inachukuliwa kesho.
Eh.
Hapa kingine kazi ni kesho asubuhi. Sasa tukajua sasa tu hapa ikikosa ni mbio pale, ni mbio pale.
Eh.
Tukajua sasa kesho kuna opportunity.
Yes.
Tukakucha kesho. Tukaingia tena. Tukaenda tukafika. Sasa yenye kitu yenye tulifanya sasa, huyu jamaa mwingine alichukua site hii, mimi nika watu akatosha, mimi nikachukua site hiyo nyingine.
Mm. Okay.
Tukaingia sasa kazi.
Eh.
Hiyo wiki tukapiga kazi.
Mhm.
Tukasema hii kitu ni kulipa nyumba kwanza.
Mm.
Hata tusikule, ni kulipa nyumba.
Eh. Uh-huh.
Tulikuwa tunakula huko kwa nini? Kwa mijengo.
Kwa site. Yeah. Yeah.
Penye umekula huko unaenda kulala nayo.
Eh.
Ni hadi kesho tena.
Yeah.
Kula huko uende kulala nayo.
Uh-huh.
Siku ya tulilala njaa ni hii moja.
Eh.
Tukasema njaa siku moja haiwezi tuua.
Yeah, siku moja haiwezi waua. Yeah. Mhm.
Tukakuja tukalipa huyu hiyo wiki juu analipanga kila weekend kila weekend.
Mm.
Tukakuja tukalipa nyumba 2K.
Uh-huh.
Tukajua sasa si nini mwezi yote.
Eh.
Sawa. Tukaenda tukafanya tukafanya tukafanya, tukanunua nini stove, jiko, tukanunua blanketi nini.
Mhm. Mhm. Mm.
Tukatosheka. Sasa hata unajua kuna yani ulikuwa unapata tukienda kazi tukirudi tulikuwa tunaenda tunakaa mahali pa huyu, kama kwenye umetoka mapema unakuja unakaa hapa, huyo mwingine anakuja anachukua.
Yeah.
Ndio sasa muende mkikumbushana njia, ni hapa, ni hapa, ni hapa.
Mm. Eh.
Wakati mwingine mnapata mko Embakasi, mnapanda tena juu, mnaenda sasa. Unajua tumekuja sasa kukujua later. Sasa tunaanza kuuliza, si huku ndiko tulikuwa tunafika wakati tulikuwa tunaokoka, tunapotea.
Eh.
Tunaanza kupanda tena, sasa hiyo mtu amechoka.
Unapotea koje?
Kupiga hii koroga hii bana, kuchoka vibaya.
Kai. So huku bado mnatafutwa. Huko mlikaa for how long mkipiga kazi ya mjengo before mmerudi?
Huku bado I think ni 6 months.
6 months. Kama hamjulikani kwenye mlienda.
Kama hatujulikani kwenye tulienda, simu hawajui kwenye, mimi wananionanga tu online. Mimi wananionanga, lakini sasa mimi wanga ni mtu mwingine wa kucheza cheza online kidogo kidogo pale.
Mm, mm, mm.
Sasa walikuwa wananiona sometimes tunaongea huko online nini nini.
Na sa mkionana na wao mnaonana na nani exactly? Watu wenye wanakutafuta eh.
Si hata wenye wanatutafuta, hata wenye wanatutafuta.
Na
Namwambia mimi niko hai bwana, kuja.
eh,
Saa hiyo tuko online. Lakini hiyo ni ujinga nilikuwa nayo.
unamtishia tu. Kai.
Sasa mimi nikamwambia nini, akakuja kuja tuongee, hata naweza kuajiri kazi unilipe hizo pesa.
Eh.
Ayo, acha hizo bwana, chorea. Sasa nashinda hiyo sasa we. Okay. Tukaenda tukafanya kazi for 6 months.
Mm. Miezi 6 ikaisha. Mhm.
Sasa hiyo hata si atirisha, sasa tukaamua turudi.
Mm.
Sasa ilikuwa nimesema juu mimi nilikuwa nimeenda na ID yangu huko, huyu jamaa kuwa na ID.
Mm. Okay.
Sasa tukaamua mimi nikuje, hata mimi nilikuwa nimeacha, hapana. Yeye alikuwa na ID, mimi sikuwa na ID.
Mm.
Sasa tukaamua nikuje nichukue ID yangu ndio niende huko, ndio kazi zingine niache kukosa kazi zingine juu ya ID.
Mm. Yeah.
Niwe napata kazi zote.
Mm. Mm.
Nikakuja. Sasa nilikuwa nimepanga huku nitakuja hivi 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 hivi, nichukue nichomoke tena.
Ukiwa umejificha jificha. Mm.
Sasa nikakuja usiku, nilifika nyumbani kitu saa 3 za usiku.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa kufika nilikuwa nimeamua sasa nirudi kesho.
Yes.
Sijui alijua aje ati niko area.
Kwa area. Mhm.
Na mimi ni kama walikuwa anaharakisha. Si unaona yule jamaa mwingine alikaa huko for 1 week.
Yeah.
Yaani mimi kufika hivyo tu. Nikakaa nikalala, nikaamka sasa kesho nikachukua ID na kujitayarisha sasa kuingia.
Mm. Kutoka. Mm.
Sasa nikifika hapo kwa barabara nikachukua gari. Hata nilichukua nduthi.
Mhm.
Nikafika hapo kwa lami.
Mhm.
Nikachukua gari.
Mm.
Kufika Kiritiri nisikia nimeshikwa. Ha, toka.
Yaani nikaanza kujipika pika nisikia kama naota. Niamuke. Yaani nilikuwa naona kama naota. Juu kushikwa kwenye nilishikwa. Nilisikia kweli naota. Kujipiga yani najipiga piga yani hivi.
Hukuamini.
Unaona yani kimchoro yani. Niamuke. Niache kuona hivi naona. Napata ni ukweli, hii ni reality bana.
Kai.
Sasa nifanye aje? Ah, sitwende kwani tukafika. Sasa tukafika station.
Yeah.
Ah, yule jamaa mwenye niliuzia ng'ombe akakuja.
Kai.
Akakuja. Sasa wewe jamaa, si ulikuwa unanitishia tishia kule eti ye ye ye. Sasa ni aje? Ah, wewe bwana, acha mchezo. Acha maneno yako. Ah, akaandika statement. Wakasema aje? Akaniuliza aje? Sasa tutafanya aje? Tumalize unilipe ama tuende tu ni tukesi tu.
Kai.
Nikamwambia tuende tukesi.
Kai.
Juu mimi nilikuwa na ground mingi naweza mshinda. Kitu cha kwanza hatuko tumeandikania. Kitu cha pili hata siku hata mimi ni mwanafunzi
Kwani mwanafunzi hawezi iba?
wake anaweza imba. Lakini yani unalingana, yani ananijua na mimi namjua. Sasa niende nimuulize huko, unanijua eh? Na unajua kwetu ni unajuanga mimi nafanyanga kazi gani ndio ujue niko na ng'ombe. Unikuje nikuuzie ng'ombe na usende ununue ng'ombe zangu. Nafanyanga kazi gani? Eh?
Kai.
Nafanyanga kazi gani ukinunua ng'ombe zangu? Sasa hiyo
So venye ulimwambia mwende kwa kesi kulienda aje?
tuende tukakesi. Eh. Sasa akaanza kunibembeleza hapo, tusiende kukesi mwana. Tusiende kukesi nini nini. Hata nilikuwa nimeamua nikiona atanishinda sitafungwa peke yangu. Sasa nitaigeuza tuwe yote.
Pia
Tufungwe zote. Sasa lakini nikaona kitu ni ukweli nilifanya hivyo. Na mimi sifanyangi hivyo. Wacha nifanye aje hii mambo nimalize. Ah, nikasema sawa. Mimi nilikuwa najiambia hivyo. Nikakaa remand. Nikapelekwa hiyo siku nikapelekwa kotini, nikaenda nikakataa.
Kotini. Na ule beshte yako wa kwanza kulienda aje?
Bado ako ndani.
Bado ako remand?
Bado ako remand.
Ulienda ukampata?
Huyo alikuwa amelipiwa bill akatoka.
So yeye ana kesi ya nje.
Yeye ana kesi ya nje.
Okay.
Sasa mimi ndio nikakuja nikashikwa. Nikaenda nikawekwa remand. Kuingia remand sasa nikuwa naenda kotini nakataa. Lakini kufika remand bwana. Embu hapa. Hapa hivi. Huku bwana, hiyo remand bwana we. Okay, sikuwa nafurahia nikiwa huko.
Ulienda ukapata kukiwa aje?
Lakini sasa nilikuwa napata sina otherwise. Okay, remand by the way sio mzuri.
Mbona?
Mimi nasemanga hata nilikuwa naona wenye wamefungwa ni kama wako na raha kuliko wenye wako remand.
Kwani ulipata nini remand?
Unajua remand koki, tukianzia kwa food. Shinda ni mfululizo. Tukianzia kwa food. Breakfast unachukua 6 na ni uji.
Asubuhi.
Asubuhi ni uji hiyo. Kikombe moja huku umeenda kuingia kwa nyumba. Lunch unakula saa 5. Lunch saa 5. Supper unakula saa 8 hadi kesho. Unajua okay, unaona ugali? Ugali unaona hii nini? Unaona hii nini? Hiyo kibuyu, hii chupa ya Omo. Aka kadogo aka ka 5 15 grams ama ni inakuanga nini 100 grams. Ako ndiko kalikuwa kanachota ugali hivi. Unawekewa kwa sahani. Unaona nini? Mboga. Si unanunuanga sukuma? Si una okay. Nataka sasa uweke kwa mind sukuma za mbao penye zinakuanga. Hizo sukuma za mbao zilikuwa hizi kama hii miti ya butchery. Hiyo sukuma ya mbao inakuja inaekelewa hapo. Panga inachukuliwa. Inakatwa pa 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 pa. Unaona hizi sufuria kubwa hizi zinakuanga kubwa sana.
Za sherehe.
Tunawekwa huko. Ehe, tunawekwa huko.
Uto tu wenye tume ya tombao.
Hizo za mbao. Hizo za mbao. Sasa inaenda inawekwa kwa jiko. Ikiwekwa kwa jiko, maji ilikuwa inakuja mitungi. Unaona mitungi sasa tuseme yani mitungi kama 6. Hizo sukuma za mbao. Unaweza yani nataka uimagine sasa mitungi 6.
Kwani Wakikuyu walikuwa chefs?
Inawekwa, inawekwa, inawekwa. Sasa ile masaa ya watu sasa kukuja lunch, Mafuta. Lazima iwekwe mafuta. Unaona hii funiko ya mtungi? Hizi za kufunika hivi, si hizi za hiyo mfuniko ya mtungi moja inawekwa kwa hiyo maji ya mitungi sita moja. Funiko moja. Sasa hiyo inawekwa yani siku hizi nini isikue isikae hapo ishe, inawekwa yani like ukitoka sasa ndio mnakuja sasa mpate ikiwa ikiwa sasa ina shine shine.
Ikiwa ina shine shine.
Sasa hata we ukiwekewa ugali, ukienda pale kuwekewa boga, unaenda ukiomba Mungu sana ati niende tu nipate sukuma, niende tu nipate kasukuma tu, kasukuma tu, kasukuma tu. Ukienda ufike hapo, Kamoja tu.
Kamoja tu.
Ukienda ufike hapo unawekewa maji ya green. Wewe unasema ah, tajaribu kesho kuomba nipate sukuma.
Kai.
Yaani wewe yani hii kuwa ati ni lazima tupate sukuma.
Hapana.
Kanjani tu kadogo hivi. Ndio at least utafune usikie kweli nimekula sukuma. Kutoka nje, ulikuwa unatoka nje ukiendea uji, ukiendea chakula, unaingia ndani. Si ati kutoka nje tu upatwe eti hivi tena una madoa hivi.
Hapana.
Hapana, unapigwa sana vibaya kwanza sana. Hiyo sasa ni kukula. Sasa kitu ingine sasa huko ni chawa. Chawa ni kama yani kuna mahali wanga chawa wanga zinafugwa. Yani mkiwa usiku zinakuja zinamwagwa. Unaona? Okay. Zinakuja zinamwagwa huko mkiwa umelala. Juu unasikia yani wewe unasikia tu.
Kuna mahali afisa wanafanyia breeding ya chawa.
Hata sio ofisa, ni government. Hizo za ofisa haziwezi fika hapo. Za government ndizo ziko huko. Na ni kama zikiweka huko zinaambiangwa usiende huko kulala, enda ume.
Hapana.
Juu ni kuuma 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 hata wewe yani uko busy. Uko busy.
Wewe kama jeje.
Kuua chawa uko busy, uko busy hadi unachoka. Unapata unaua chawa hadi unachoka. We.
Wewe zilikuwa mingi aje?
Okay. Sasa huko unachoka, unaanza yani kusikia kulia, unaanza yani kusikia yani ukifikiria hadi chenye umefanya, ukifikiria ulifanya kwa nini, unalia tu.
So hapo sasa utaanza mpaka saa kujirudia sasa.
Sana. Sana sana sana. Unaumwa na kichwa, unapelekwa hospitali, unakuja juu yani kama kichwa iliruka. Hapo kwa nini tukatoa? Sasa kulala unapata ni kama hall moja hivi kutoka mahali kama pale kama 50 meters to 50 meters kwenda hivi by 10 meters. Hiyo hall inawekwa watu kama 150. 150.
Kai.
Munalala. Kwanza ukienda ukatae mambo ya huko. Ay. Unalala chini. Na unalala hivi. Okay, kulikuwa kunalala watu wa kwenda hivi na wa kwenda hivi na hapa katikati sasa. Sasa ukienda ukatae mambo ya huko, ulikuwa unawekwa hapa katikati. Hapa katikati ni ya mang'aa. Unafinywa, unaambiwa lala upanga, unalala upanga.
Kai.
Yaani wewe ati ukisikia ati wewe ni wale wa kuendesha, ati uamuke uende ukaendeshe huko. Ukikuja unashindwa nilikuwa hapa ama nilikuwa wapi hapa. Juu najua tu nilikuwa hii area. Yaani wamefinyana tena. Juu yani ni kama unaona sasa usiku wakienda kulala kulikuwa na vinara nini mjumbe, walikuwa lazima wanafinywa. Unasonga hivi finywa, unafinywa, unafinywa, unafinywa. Jivute, jivute, jivute. Ingia, unaingia, anaruka mbele. Unasukuma, unasukuma, unasukuma na miguu. Jivute, jivute, unajivuta. Haya, ruka hapo. Anaruka anaachilia mara moja. Wa, unashikwa tena. Hadi mnajaa.
Kai.
Sasa hapo ukitoka, haya.
Unaamka kama umechoka.
Wewe unaenda kulala kwa choo. Sasa tunakaa, tunakesha, tunakaa tunakaa. Sasa mambo ingine sasa okay, kukataa mambo ya huko ni sasa kama sasa huko uwanga unaenda unafanywa dem.
Remand.
Dem. Unajua sasa ubaya wa nini wa hizi jela, nimekuja kujua mtu ako jela lakini tajiri yako hapo. Ya. Tajiri.
Kulikuwa na matajiri huko.
Ai, hadi Mpesa iko huko. Na ni mfungwa ako na Mpesa.
Ana withdraw pesa.
Ana withdraw na ana deposit. Sasa huyo sasa ndiye alikuwa anasema anatuma watu sasa wanaenda wanasema Nataka wenye wanaingia, nataka muwe mnaniangalia mwenye mzuri, mwenye amebeba. Akuje tuongee.
Sasa mwenye amebeba na ni kijana.
Sasa mimi nikuingia hivi, mimi niliingia hivi, niliona wanaume kama sita wamekuja. Wanaume kama sita. Sasa mimi nikajua, he, na mimi ni celeb. Hivyo ndivyo nianza kujiambia, kama najulikana hadi jela, mimi ni celeb. Ah, ni woza, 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 woza.
Walikuita jina ama tu ni woza woza?
Hapana, ni woza, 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 si jina. Woza, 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 yo, woza, hiyo ndio. Sasa nilikuwa naona askari wakicheka. Kwani mimi najua wanacheka kwa nini?
Hapana.
Mimi nilikuwa nadhani wanacheka tu juu wameona celeb ameingia.
Celeb umekuja.
Kumbe ni venye wanajua venye hii mambo iko.
Kai.
New catch imefika. Sasa mimi nikaingia, unaenda wapi? Huyu asipelekwe juu, huyu apelekwe huku. Huyu apelekwe huku. Huyu nini? Ah, sawa. Mimi sina shida, mimi hata sijui mambo kama hiyo. Tukaenda tukaingia. Nikaenda nikaingia kwa huko. Sasa kesho asubuhi nikaona wanaume wawili wamekuja. Mwanaume alifika tu hivi, akaangusha kibuda cha noti hivi cha madhao.
Buda. Bunda la pesa.
Akaniuliza, sema unataka aje? Nataka aje? Sasa mimi naanza sasa kuuliza, sasa hapa kama ningekuwa sasa hapa ningesema ninunulie gari. Jamaa hapo sasa, jamaa hapo alikuwa anaitwa Mjumbe.
Mjumbe wa nyumba.
Akaniambia, akasema, hii imekuliwa hii. Hii imekuliwa hii. Si useme chenye unataka wewe jamaa. Mimi nataka uende unilipie bili nitoke. Acha ujinga. Ulipiwe bili utoke wapi? Kwani kulikuwa aje? Sasa mimi sasa nikaanza sasa kupata ile attention sasa ya nini inaendelea. Unajua mimi si ati nilikuwa mtoto hivyo.
Hapana.
Sasa nikaanza sasa kushindwa nini wanajaribu kumaanisha. Lakini sina ile mind ya wanamaanisha hivyo.
Wanakutaka.
Wanajaribu kufanya nini? Ah, nikasikia ameniita hadi sawa. How? Sasa ndio ile kitu sasa ikakuingia sasa.
Ikakuingia sasa ukajua hey.
Nikajua kumbe ni hivyo. Sasa hapa nitafanya nini? Hapa siwezi tusiana. Nikitusiana hapa nitauawa. Mimi nikanyamaza tu. Mimi nikamwangalia hivyo tu. Sasa nimejijaza yani kifulani hivi.
Handsome boy.
Nikamwangalia hivi. Nimeitwa hadi sana. Nikamwangalia hivi. Sasa jamaa akachukua pesa.
Ile bunda lake ile.
Akaanza kunifanya fanya hivi kwa upepo, kwa nini? Kwa macho. Sema, sema. Sema, mimi ndiye mwenye huku, sema. Sasa nikashindwa huyu nitamwambia nini? Mimi nikanyamaza na nikajikausha. Ah, akatoka, akaenda, wakatoka wakaenda, walikuwa wawili. Wakatoka wakaenda. Sasa hao jamaa wengine wakaniambia, wewe unakatiwa. Kama unaingia box, ingia box, tukunywe viraiko huku. Ama useme utaki, tujue hatuna kiraiko. Juu ukiingia box lazima huku tupatie kiraiko, ndio tusiambiane kwa tusikuuze kwa polisi.
Ah?
Tukuingia box. Ah, sasa nikanjua sasa.
Ukashikanisha network.
Sasa yote sasa imekuwa 100. Nimejua. Sasa usiku majamaa wameenda wamelipa polisi, wameenda wamepatia polisi kitu, waachiliwe wakuje kwa hiyo nyumba na wafunguliwe. Si majamaa wakakubaliwa wakakuja. Sasa wakikuja wanakuja wakiniambia, hebu toa shati. Toa shati nione nyonyo bwana. Sasa nikawatusi. Wakati nilisikia nimewatusi, wakisikia nimewatusi, sasa wakaenda. Wakienda hawa jamaa wakaniambia, huku huwezi shikwa cha nguvu. Ni wewe ukubali. Ukikataa ni sawa, ukikubali so venye umewatusi wewe kesho enda ongee vizuri.
Kai.
Ati niongee vizuri.
Uongee vizuri aje sasa.
Ati niende ni apologize niambie nini nini ndio niwakubali. Sasa wanaanza sasa kunionyesha huko ati hawa wote hakuna mtu hajapitiwa nao, hawa ndio matajiri huku. Na nikawauliza na kwa nini mliachwa?
Kama mlipatiwa, kwa nini mliachwa? Si mtu ati sijui, si mtu anaendanga hivyo anaisha mileage. Sawa. So utaenda ukubali bwana, enda ukubali bwana. Hiyo ni pesa, hiyo yote utapatiwa yote.
Unaacha.
Wa, hata unaweza patiwa uende ulipe bili na utoke, waache wasiwahi kuona tena. Sasa wanaona mjinga. Sasa hiyo hata sitaki pesa, hata sitaki mambo ya sitaki yani kusikia kitu ya pesa.
Hapana.
Wanakuja tena, unapata kila siku wanakuja, wananiambia sasa, unajua mlango iko na grill hapo, iko na chuma hivyo. Wanakuja wananiambia sasa, tunapata hapo tukiangalia tu hivyo tu. Unaanza unasikia umeambiwa songesha kifua hapa bro. Weka kifua hapa hivi.
Teka kifua hapo hivi. Waguze
Nikashindwa. Nashindwa kwani hapa iko aje? Sasa hiyo sasa nikaweka kwa mind. Sasa kitu ingine
wanakatia nanga hivyo.
sana hadi mwanaume unapata mwanaume ameenda amenunua lollipop, amenunua nyama ya kuku, unapata tu mwanaume tu ati hata wagopi mtu wanaume amekaa hapa na mwingine anakaa hapa tu ati anakula lollipop, anakula nyama ya kuku, ameshikwa nini, anashika shikwa. Nikajua kumbe niko Nairobi ingine. Sawa. Sasa mimi nikajua hiyo nikaweka kwa akili. Lakini sikukubali kama kitu kama hiyo. Siku nyingine sasa ni kulala sasa. Nikaenda nani mzazi akakuja kuniona huko. Akaniachia kitu. Sasa akiniachia kitu, nikaenda nikaona kinara wa nyumba, nikampatia 100. Anitoe hapo kwa nini?
Kwa panaitwa pipeline.
Pipeline. Yes.
Yes.
Kumbe unapajua. Sasa nikamwambia anitoe hapo. Aende afanye nini? Aniweke kwa mattress. Akaniambia hivyo tu. Jamaa mwenye akaenda huko akamuuza na huko, enda uende wewe ukaenda ukapeane nini nini, akaenda na huko akakataa. Kama umekataa toka kwa mattress.
Atenda ukapeane.
Kama umekataa tukunywe kiraiko toka kwa mattress.
Kwani hadi mavinara wa nyumba ndio wanauzanga mtu?
Na saa hiyo uko hapo kwa mattress ulipatiana kitu ndio ukae hapo. Na mwenye mwingine anataka mattress. Sasa mwenye huyu anakuja anatolewa.
Kai.
Anaingia kwa mattress. Mimi nikakaa kwa mattress, nikakaa kidogo kidogo, nikasikia huko juu kuna kuanga na shule. Sasa mimi nikaenda nikaona mkubwa wa jela, nikamweleza na akaniuliza, kwanza aliniuliza, na nikikutoa tuende kotini nikutoe kwanza, uende uwe unasomeanga shule yenye ulikuwa ndio ufanye mtihani. Sasa mimi nilianza kitu cha kwanza akiniambia hivyo, kitu ilikuja kwa mind ni sitaweza kusoma. Kila mtu kwa hiyo shule anajua story yenye ilikuwa, so sitaweza kusoma. Lakini mimi na regret sana nikiwa nikifanya hivyo. So nikamwambia wacha tu nisomee hapa juu ya hata nini attention ya
Ya wale sasa students wengine.
wale wengine.
Yeah.
Hata uniform hiyo ikakuwa hivyo. Sawa basi mimi sina shida. Nenda usome nini nini, nikamwambia nini akafanya nini, tukakuwa sawa. Mimi nikaenda kuwa nasoma. Sasa unapata sasa hata nikienda na huko sasa, hawa watu sasa hatupatani na wao sana sana sasa.
Yeah.
Sasa unapata wakati mwingine na huko natoka kama kitu saa 1 usiku. Nakuja sasa
Kwa class sasa.
kwa nyumba nikiwa nimetoka sasa class.
Okay.
Nakuja sasa kwa nyumba nikiwa nimetoka kusoma. Nakuja kwa nyumba. Sasa kufika kwa nyumba ati napata miruru. Unajua hii miruru? Ile nini kubwa hivi yenye bwanga isimami, kisimami inakaanga hivi.
Ile yenye ni ya ovo huku chini.
Ehe, imewekwa ugali. Ati jamaa na usema, si nimekwambia ulete ugali moto. Enda ulete hata kama sio moto sana, kakona joto. Nikashindwa huku jela tunataka hata kama ni ugali, hata kama ilala wiki ijayo, una ndio ilipita, anataka joto ama moto.
Lakini huyu mwenye anaitisha.
Okay, mimi nikajua hawa ni wenye matajiri huku. Sasa saa hiyo mimi yani si ati natoka klasi nikuje direct nilikuwa nimeenda kulala. Kwanza tu natulia tu hapo juu ya mawazo. Nakaa hapo, nakaa hapo, nakaa hapo, nakaa hapo. Jamaa anaendewa ugali. Naenda anachemshiwa na hiyo mororo yake. Analetewa. Hey, my friend. Hiyo ugali ni ya nini?
Hii ugali ni bibi. Hii ugali ni bibi.
Ni bibi.
Hii ugali ni bibi.
Unamaanisha?
Si ugali sasa anakuja naye anatoa nini rongi. Sasa hii mambo inaanza. Anaitoboa shimo na kidole kidogo tu. Anaitoboa shimo na kidole kidogo, anatoa nini kitu. Anakiingiza hapo vizuri, naona sasa imesimama. Ah, anashindwa huku jela bwana. Kai, sasa hata nimeacha kucheka. Kai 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 kai. Inawekwa, inaingia. Nasema basi.
Anakula ugali.
Anaikula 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 anaikula. Unasikia amepiga manduru huko. Okay. Okay. Ati sasa yenye sasa alifanya ujinga. Okay. Okay. Wenyewe nilikuwa nacheka kidogo. Lakini si ati ni ile kucheka yani ya furaha, ni ile kucheka ya kushtuka. Ati sasa anapiga mururu. Unaona? Anapiga mururu.
Anaspang mororo.
Sasa hii ako na kiraiko. Yaani hiyo nini bangi ameshika. Okay. Aha. Nikajua sasa hapa mimi hapa ni hapa sasa mimi nijizuie. Tukaenda nikasoma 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 tukakuja sasa
So like ugali akifanyia hivyo alafu.
Okay, ugali anaifanyia hivi, anaifanyia hivyo, anaifanyia hivyo, anachukua blanketi. Sasa akichukua blanketi anaikafa, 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 anaweka mahali. Anakaa anaweka hapo, anaweka hapo, anaweka hapo, anaweka hapo. Unapata sana tena usiku kama saa 9. Anaamuka tena. Anatoa ugali yake, anaanza tena. Sasa asubuhi hiyo kitu nilikuja kujua later. Uanga hiyo ugali inaenda inakorogwa, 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 inauziwa watu. Inauziwa watu. Sasa hata ukiona tu kaugali hivi. Yaani si ati ni kupenda kwao. Hata wengine wanajua zinafanyangwa hivyo. Lakini yani hata utaki kufikiria venye zinafanyangwa. Kwanza
Kwanza ushibe.
We bwana, huko hata huko hata magonjwa Mungu anga anazuia wenye watu wako huko hata kuliko chokora.
Juko magonjwa ni mingi.
Ni mingi mingi sana.
Kai.
Unapata freedom hakuna, hata kwenye hapo huko freedom hakuna. Yani unashindwa, yani ni kwani niko jela gani? Okay, mimi nikakaa
Kaendelea na shule.
kwanza nikaenda nikapiga simu huko, nikaambia mama huyo shosho yangu afanye nini. Nikawaambia mimi naona nikishinda hii kesi, lakini hata nikishinda mimi yani nitumia tu ka ujinga ujinga tu kuwadanganya. Hata nikishinda naona hata nikikuja huko tutakuja wafanye waunde nini watu waunde watu hivyo wakuja watuue. Juu nilikuwa nawaambia hao watu wako na kitu na sisi si ukweli nini. So hata nikienda niwashinde na niachiliwe, naenda huko waunde wa jamaa hivyo wakuje tuwawe. So tuacha tuwalipe tu. Hata heri niwe nafanyia hiyo pesa kazi. Sawa. Wakalipwa. Walikuwa wanaitisha nini 60K. Ah, wakapewa. Sasa wakipewa mimi nikatoka nikaenda nyumbani nikaanza kufanya fanya tukazi huko kidogo.
Na ulimaliza shule?
Bado hata sio kufanya fanya tu kazi huko. Nilikuja nikakaa huko kidogo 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 kidogo, nikaenda Nairobi tena. Kufika Nairobi tukaanza tena mjengo sasa bila pressure. Mambo huku nimemaliza.
Bila kutafutwa. Na so hii time wewe ulikuwa umecome home, ulikuwa umekuja peke yako ukaacha ule best yako tao.
Hata
So kwa jela mlikuwa tu wewe na ule boy. Ule boy life yake ilikuwaje prison?
Huyo sasa huyo ndiye ilikuwa wasi. Lakini we na sasa najua sasa huyo alienda akapelekwa ya nini Nyeri ya children.
Okay. Okay.
Sasa mimi ndio niletwa sasa watu wazima.
Oh, so yeye akatokea huko juu alibeliwa out na wazazi.
Yeye alitokea na huko akakuja nyumbani.
Ah.
Sasa yeye ni pesa tu alikujia. Hizi alikuwa ameweka nini cash bill.
Okay.
So
Na mkienda kotini mlikuwa tu mnapatana tu.
Na hata sikuenda kotini mara mingi.
Na yeye.
Unajua sasa huyo mtu hakuwa anataka niende kotini. Juu yeye hata yeye mwenyewe alikuwa anaambia marafiki wake huko, huyu jamaa ataenda anishinde. Juu mimi sina hata ground moja. Mimi kuenda hapo ni kusema aliniuzia ng'ombe za wizi. So hata mimi hapo niko ako a part of nini wizi.
Ako ndani.
So hiyo kitu ni kama anataka
Juu yeye angeshikwa na kitu inaitwa handling.
so hiyo kitu ni kama anataka sana sana tumalizane. So mimi nikaenda tu, yani hakuwa anakuja, yani hata mention hakuwa anakuja, hata hakuwa yani ulikuwa unapata kesi yangu kama naambiwa niende siku fulani, inaahirishwa, naambiwa tena ni siku fulani, inaahirishwa, naambiwa tena ni siku fulani, sikuwa naenda.
Na yeye alikuwa amelipa hizo ng'ombe ama hizo ng'ombe venye zilijulikana za kuibiwa zikachukuliwa tu?
Zilijulikana na mwenyewe akaenda nazo.
Hakutaka kujua.
Hapana, mwenyewe alisema kama mimi nimeona changu, nyinyi pelekaneni. Wewe enda uitishe pesa zako, mimi nimeenda kuuza hata ng'ombe zangu nikauze. So mimi nilikuwa na ground mingi za kushinda huyo mtu. Nilikuwa nimuulize ng'ombe ziko wapi? Ziko wapi? Tuna kesi kwa ng'ombe zenye haziko hapa. Hiyo sasa hiyo mambo nilikuwa nimuulize huko.
Ulikuwa umefunza funzwa.
Lakini sasa huko nilikuwa nimepata sasa huko walimu wakanifanya nikakuwa
Ukakuwa sharp.
sharp, nikakuwa sharp kama grinder.
Ulikaa remand for how long?
Kitu nikawa kama kitu 3 months.
Guy. Yaani miezi 3 ndio inakaa ni kama umeona movie.
Sasa unajua sasa hiyo kitu hiyo siku tatu ilikuwa day by day, day by day kufanyiwa hiyo mambo. Una hata askari wenyewe kuja kuja jamaa toka hapa nje, unaachwa hapo nje. Kumbe ni venye wameongea nao, enda utoe mtu huyo mtu akae hapo nje. Hii sasa unapata yani saa zote unapiga roho inapiga hivi, inapiga hivi kila wakati.
Guy.
Askari huko anakuuza. Askari saa hiyo amepatiwa dhao, enda utoe huyo mtu. Nakuja unatolewa. Kaa hapo kidogo, kuna mtu anakuja kukuona. Hapa anionee hapa. Hey. Sasa hiyo ni kwa nini? Ni kwa ni floor na nini? Ni floor 1. Huko huko juu. Na kuna giza. Sasa mimi nilikuwa yani kila siku ma nini? Yani hata wiki yenye nilisikia huko kuna shule, nilisikia nimepumua kidogo. Yani hiyo 3 months kama ingekuwa mtu yani mtu kama ningekuwa wakati yani nilikuwa tukienda kuimba hizo nini. Ai. Hiyo mambo tungekuwa tumefanya huko. Hata kwa movie huwezi fanywa hivyo. Kwa movie huwezi enda hivyo. Ingekuwa wasi.
Ungekuwa ushageuzwa bibi.
Sasa mimi nilikuwa sasa hiyo wakati sasa hata mimi sikuwa na hata na haja na pesa. Ikakuwa hivyo.
Kai, lakini Mungu ni mwema manzee, ukutaniwa kukuwa bibi.
Si hata Sikutaka hiyo kitu. Kwanza nilikuwa nasikia vibaya sana, nilikuwa nasikia nikitajiwa hiyo kitu. Ati hi handsome, how? Ati leta leta kifua hapa wewe bwana. Leta hapa. Ati hadi ananifanyia jicho hivi. Hii
Ulikuwa how old ukiwa prison?
nilikuwa 18 years, 19 years, 18 years.
Kai.
Anko yangu akaenda akaniambia kuja kazi utoke kwa hiyo area yako. Hiyo area hata si haileti shangwe vizuri. Nikamwambia sawa. Akaniambia si shule ulimaliza, we kuja kazi. We kuja unikalishie huko kwangu, ni mwalimu, ni lecturer.
Okay.
Unikalishie huko kwangu. Sasa we unakuja unakaa huku nini nini, kila kitu unachunga huku, kuku, mbuzi, unanyunyizia maji miti yenye iko huku.
Yeah.
Weekend nakuja tunakaa hivi hivi, anakuja anarudi tena anafunzanga Meru.
Okay.
Tunakuja nini nini. Tukaambiana nini? Tukaambiana pesa, akaniambia atanilipa 8K. So nikasema sawa.
Okay.
Kaenda nikafanya hapo for one year. Sasa second year ndio sasa nilikuwa yani naona hiyo kitu, nikaamua sasa nikupigie nikiwa huko.
Yeah. Oh?
Nikiwa huko sasa. Nikaamua sasa acha nikupigie hata mimi
Sasa ni last year sasa.
wajue sasa ukweli venye ilikuwa sasa.
Nikasema sasa acha nikupi. Unajua sasa hao wanajuanga huko si kufanya. Na niliwaambia si kufanya. Lakini sisikii hiyo kitu nikiwa comfortable si kufanya na nilifanya. Nataka kusema nilifanya.
Ulikuwa una feel guilty.
Nataka kusema nilifanya.
Na waombe msamaha.
Niombe msamaha juu yani najaribu yani hata kujua yani nilifanya hivyo kwa nini. Naona hiyo ni ujinga.
Ongea na wao, wanasikiza. Waambie kitu. Juu unajua tu sana sana ni watu wa familia yako ndio ulidanganya.
Hata sio familia, hadi marafiki wengine, hata marafiki wangu wananisaidia, walinisaidia hata hiyo wakati kuniongelesha, na niliwadanganya, niliwaambia sikufanya. So guys, parents wangu kwenye mnanionea mkiwa, najua shosho hata nifikia hii, lakini we ukisikia kama unaweza unaguzaguzwa na kakitu kama kangu, wewe enda umuonyeshe tu, haina shida.
Yeah.
Nilifanya hiyo kitu bana. Sisemi yao wengine, lakini mimi nilifanya. Iko hivyo, na ndio mimi hapa nasema sasa hiyo kitu si ati nilifanya juu nilikuwa nafanya fanya hiyo chini ya maji nini. Hapana, hiyo sio, hiyo ndio siku nilifanya, na ndio maana nasema nilifanya. Unajua mwizi sio rahisi kusema alifanya kitu. Lakini mimi na yani kila wakati nafikiria naona yani venye niliwacha wakijua si kufanya, najifanya mwizi. Na mimi sio mwizi. Wacha niseme kweli, mimi nilifanya. So mimi nilifanya nikakuwa hivyo.
Unaomba msamaha.
Na naomba msamaha sana bana kwa wote bana, mnisamee bana.
Clarify that.
Hata kama ni viboko mnataka kuniweka, nisikie sasa nimetosheka sasa. Wewe niite bana.
Unitandike.
Tatu iko bie.
Tatu, tatu, asipitishe tatu.
Hata ukienda wewe bora tu usikie bana nimekusamee. Niko sawa bana. Niko chini ya miguu yenu bana. Nisameheni bana. Yote bana. Mwanaume ni kupitia mingi.
Sasa unadu?
Okay, sasa nilitoka huko.
Bado uko kwa anko?
Sasa nilitoka huko last year December. Nikitoka last year December, nilikuja huko kwa shosho. Nikachukua ka pikipiki, kanduthi. Sasa hako nikaanza biz ya kuuza miraa. Peleka miraa, nanunua, naleta kwa soko.
Kuitoa kwa shamba unaileta kwa soko.
Hapa mahali kunaitangwa Meka ama Kiritiri.
Meka. Okay.
Sasa hiyo ndio hapo ndipo nilipata accident ya huko.
Juzi.
Pikipiki hata saa hii haina shape. Nilipiga chini, nilipiga nienda nikapigana na watu hapo. Zilikuwa pikipiki mbili. Nilipigana hata huyo by the way, huyo mtu mwingine alikufa, alidedi.
Kai kai kai, pole.
Mwenye tulifanya accident na yeye. Juu mimi hata sikujisikia hapo. Nikuja kujisikia nikiwa hospitali. Nilitolewa hapo. Nikiambiwa story nilitolewa hapo nikapelekwa hapo Kiritiri. Level sijui ni level 4 ama level 3. Nikatolewa hapo. Wakasema twende mbele. Sasa tukaenda Embu. Kufika Embu tukadhibitiwa na huyo jamaa mwingine. Tulikuwa watu wawili. Tukadhibitiwa.
Wewe ukiwa nduthi yako na yeye akiwa na yake.
Mimi na jamaa mwingine nilikuwa nimebeba, sasa akiwa ameshika miraa.
Ulikuwa umebeba.
Sasa tulikuwa tumeenda nao wengine, sio alikuwa ameenda tu kwa raha zao, walikuwa watu watatu. Sasa tukaenda venye tu mnaendanga, si unajua kuendesha nduthi.
Yeah.
Sasa venye mnaendanga tu, hata actually tulikuwa kwa lane moja. Sasa tulikuwa tumeenda hii pikipiki yao ni venye, kuna venye iko mzee, haina taa ya nyuma. Sasa wao walienda wakuwa wameingia na mimi nakuja, wakaingia tu, yani hata hakuna indicator, hakuna nini, wakaingia tu na mimi nakuja na niko speed ya over 100.
Aya. Kagongea nyuma.
Nilikuwa kitu 120 hapo ama 100 na kitu. Sasa kukuja sijui yani tulipigana aje hapo, najiwanga najaribu kukumbuka, nashindwa yani nini ilifanya nini, kulikuwa ni kulifanya nini, ndio sasa tukafanya tumepigana, tukampiga, kakuja hivi kumshika, alipiga Alikuja kupata chini na kichwa ikapasuka.
Kukumbuka ukumbukange Na sasa mwenye umebeba?
Huyu nimepiga, huyu ako katikati, walikuwa wamebeba wakiwa watu watatu
Huyu dere sasa. Okay. Dere huyu mwenye katikati na huyu wa mwisho.
na mwingine. Huyu sasa, huyu wa pili, huyu wa katikati nilipiga hivi, alituruka hivi. Akakuja kupata chini na lami na kichwa ikapasuka. Hao wengine wakarushwa na huko na pikipiki yao. Na sisi tukapiga chini na huku. Nilikuwa na element. Hiyo element hata ile kitu ya white ilitoka yote, ikaachwa tu kinguo. Nilikuwa na gumboot, kama singekuwa na gumboot singekuwa na vidole.
Kai.
Mifuto yote ilikuwa imeraruka huku kote, nilikuwa natapika damu na mdomo. Nilikuwa pambaya.
Hey.
Sasa kufika huko, kufika Embu, ni kupigwa picha, hata niko na picha, nilipigwa picha ya kichwa, ya kifua, ya mkono, ya mikono na miguu, yote sina, na mgongo, picha zote nilipigwa.
Lakini huko umevunjika mahali mazee, Mungu ni mwema.
Sikuwa nimepigwa hata. Hata mimi nilikuwa naambiwa picha, nilikuwa napigwa. Hata yani nilionyeshwa hizi picha. Sikujua hata nikipigwa hizo picha. Nikaonyeshwa picha, nikaona zote zote zote. Hata ziko hapa nitakuonyesha zingine. Then tukamaliza. Mimi nikaenda sasa kitu saa 3, sio saa 3, ilikuwa Sunday. Tuenda tukawatch game, tukakuja tukachukua miraa tukapeleka. Sasa tulipata accident saa 2 ya usiku.
Usiku. Kai.
Nilikuwa nakuja kujipata niko OC kitu saa ngapi? Saa 9 ya usiku.
Ndio ulijisikia?
Ya usiku. Sasa niende kufungua macho hivi. Nikashinda kwani niko wapi? Sasa nasikia saa hiyo nasikia uchungu. Oh, najua niko hospitali. Nikanyamaza. Niko hospitali, nikanyamaza. Sasa hapo mimi nikakubali yote, nikapata pikipiki yangu imeharibika yote, hakuna hata kitu. Hao wengine walienda, hata hao wako sawa. Hao wengine hawakuumia.
Hakuumia sana. Ni tule tu wa katikati huyo.
Huyo wa katikati ndiye alipiga chini akakufa.
Alikufia on the spot.
Hata hapo sijuangi, lakini nilikuja nikusikia alikufa.
Kai.
Sasa hiyo accident ikakuwa hivyo. Nikasema sawa, sasa mi hata sasa nakunywa dawa. Dawa niko nazo hivi, ziko kwa nyumba.
Za painkiller nini nini, ma antibiotics.
Painkiller na za kusugua zote niko nazo. Sasa mi yote nikasema sawa, niko kwa nini, niko kwa mam. Nakulanga huko kwa mam. Sasa hiyo mambo ikakuwa hivyo.
Kai. So bado hata hujarudi job.
Ai, sasa hata narudi job, hiyo pikipiki ukiona hivi unauliza sasa hii mweka ya nini? Siurushe na huko kwa mto.
Haiwezi hata ripeiwa
Sasa hiyo utalipia labda uuze engine.
pekee.
Hizo zingine bwana. We.
Kai.
Lakini mimi nikasema tu kama niko hai.
Hiyo ndio kitu cha maana kabisa.
We. Juu wao wengine hata walikuwa wanataka kushika hiyo pikipiki.
Ne.
Juu iko na makosa. Isimame hapo. Lakini wenye walianguka hivi, waliamuka bio wakakuja wakachukua pikipiki wakaenda. Hao hawakuumia sana, walirushwa na huko kwa majani. Wakakuja bio wakachukua pikipiki yao wakaenda. Juu wanajua venye wamefanya.
Wakakuachanisha hapo.
Sasa wakaenda BC tukaachwa hapo.
So hiyo ni story yenye unakuja kupewa baadaye.
Sasa hiyo ni story yenye nakuja juu najua hapo kulikuwa na watu wenye walikuwa tu wametuangalia venye tunakuja, venye tumekuja na yeye hadi akienda kuingia na mimi si tunakuja tulikuwa tunampiga. So ikakuwa hivyo.
Wow. Umelearn nini kuhusu hiyo incident?
Sasa mambo iko hivyo. Hiyo ya
Hiyo yako hiyo ya accident yenye imekufanya upeleke divorce.
hiyo
Imekufunza nini?
imenifunza. Okay, siwezi sema ati imenifunza kuna Mungu. Juu obvious namjua Mungu. Okay, naweza sema imenikumbusha bado Mungu yuko. Imenikumbusha bado Mungu yuko. Na hata wenye wananitazama naweza waambia Mungu yuko. Juu si ati mwenye ati alikufa ati alikuwa ati mbaya ati kuniliko.
Hapana.
Mimi hata naweza kuwa mimi ndio mbaya kumuliko. Lakini niko hai kwa neema ya Mungu. Mungu yuko bwana. Mungu yuko. Na wenye wanasemanga Mungu hayuko, sijui wanga wanasema hivyo wakiwa wametegemea nini?
Wow.
There's so many people who are watching you. Unaweza advice aje?
Mimi naweza waambia maisha tunaishi itadetermine na venye wewe umeamua uishi. Juu sote tutaishi. Yaani hata kama mwenzako hataki uishi, Mungu akitaka uishi, Utaishi.
Utaishi.
Lazima. Sasa chenye kinafanya yani uishi ni Mungu, hakuna kitu ingine. Sasa ni wewe ujiulize utaishi aje. Sasa tuseme saa hii mimi nikufe, naweza sikia ni kama naweza enda kwa Mungu.
Unaweza enda kwa Mungu direct.
Direct, direct.
Saa hii juu
Saa hii. Yaani unajua saa hii mimi nasikia yani ni kama nimetoka kwa kanisa.
ume confess.
Ni kama nimetoka kwa kanisa.
Itugi ni kanisa.
Yani okay. Keep that name aside.
Like venye una feel heart yako fiti. Yeah, you're so grateful that you have had this chance.
Sana bana. Sana bana.
Hey. So sahii hata Mungu akakuchukua unajua tu unaenda kwake.
Yani saa hii tu hata nisifike nyumbani, we anichukue tu. Hey, bana mimi na mimi unajua mimi naenda kwa Mungu tu.
Lakini hakuchukui sahi.
Hiyo nayo sio siri.
Haezi kusave kwa accident yenye ingekumada.
Bana.
Ako na good reason and a purpose. I believe amekupitishia all that, akuonyeshe he's still God in your life and
Yeah. Na bado ananihitaji.
Na bado anakuhitaji na bado anakupenda.
Anifanyie mambo.
So yeah, Itugi is a church. Unajua God anasemanga where two or three gather, ako hapo.
Bana. Ako hapo.
Yeah, so God ako na sisi.
Na ndio maana nimesikia nimerelease, yani mwili yangu nimesikia imereleasiwa. Bana. Hata nikikuja hapa by the way, nimesikia ukiniuliza bwana na metensi. Yaani nilikuwa nimesikia kama nimewekelewa kitu hapa juu inanifinya hivi. Sasa nashindwa. Kwani shetani hataki niseme? Nikasema shetani shindwa wewe. Nikasema
Ashindwe. Shetani ashindwe.
Bana kwanza sana. Haya.
Manze siku zote. So your fellow family is here. I believe wamesikia what happened to you. And I don't know if you need any help. Unajua pengine mimi ndio naweza sema wakusaidia na pengine hata uhitaji usaidizi.
Kitu moja naweza taka wanisaidie. Waniombee Mungu. Waniombee Mungu. Nisiwahi fika mahali nikafikiria kitu inaweza nirudi mahali kama nilikuwa.
Wakuombe kabisa.
Waniombee tu kabisa. Juu hata mambo yenye nimeanza kufanya huko mtaa. By the way, wakati nilikuwa nafanya kazi huko na hiyo nduthi.
Kwa anko. Oh, na nduthi yako.
Hata nilikuwa nimeanza kujengea mokoro huko.
Shosho, ulikuwa unajengea shosho?
Mom.
Oh, your mom. Oh, wow.
Atoke town. Kuja nyumbani, nimejenga kanyumba kangu hapo kandogo tu ka kijana. Bana, sijui ni shetani aliniona wewe unataka kustep.
You're making moves.
Sasa lakini siwezi, yani siamini ama shetani anaweza kuwa na hiyo power ya kuni.
Haezi kustop.
Kama niko hai, shetani anatoa wapi nguvu?
Amen. Ana nguvu by the way.
Shetani hana nguvu, hana nguvu.
Kuna kitu nilikuwa nasikiza asubuhi nikikam. Ni Joel Osteen. Joel Osteen alikuwa anasema you're not strong enough to stop or manipulate even your own destiny. You as a person, your own destiny. Chenye God amesema ita happen kwa life yako. You don't have the power to even stop it.
It must.
The power is in God's hands.
It's true. Yeah. It's true.
Yeah, so kama pia una nguvu ya kujistopisha, devil hana.
Wow.
Chenye God ameplan na life yako ita happen na ai.
Bana, atatoa wapi? Atatoa wapi? Kama anakaa chini kwenye kuna mchanga, kwenye kuna hata matope.
Ako chini ya miguu yetu hadi.
Ai! Na Mungu anatoka mahali kuna maji.
Anatembelea dhahabu.
Hata shetani bwana akufe. Akufe. Shetani akufe juu hana nguvu, hana nini, hawezi exist.
Ana chake.
Sasa hata ako tu hapo tu kama maua.
Amemedi tu. Lakini Mungu ni mwema mazee.
Akufe tu.
Najua wasee wanaweza penda kukubuyia chai mazee. Unajua umefurahisha watu wengi juu like story yako. Pia mimi nimefurahia like manzee, God akubless zaidi. And I know there's so many people who are enjoying your story too, and they want to be of a blessing to you. Sahi una nduthi, I know hiyo ndio ilikuwa tool yako ya job and nduthi sahi second hand ni kama how much?
Bana. Na kalikuwa ka boxer man.
Boxer 150 ama 175?
Man. 150.
Guy.
Man. Kai.
Ah, usiworry, mambo itakuwa mzuri.
Lakini Mungu akiwa, ai, kwani nimetoka wapi?
Hiyo ni ndege lakini
Kwani nimetoka wapi?
Umetoka mbali, si ndio?
Sikuwa, okay, nikiwa Nairobi, sikuwa naweza imagine ati sasa tukiwa huko kwa mijengo mtu aniambie, najua kuna siku utafanya KCSE. Ningempiga kofi kubwa sana. Lakini up to from nowhere nilikuja nikafanya KCSE. Niko na certificate ya KCSE. Then
Umekama umejenga, umejengea mamako.
nimekuja nimejenga kakeja kangu, nimejengea ai we bwana.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kila wakati bwana.
Wape namba. Wape namba.
Namba. Okay. Namba yangu ni 0702 44 89 81.
070244 89 81.
89 81.
Awesome. Na jina ya Mpesa inatoa nani?
Eston Waweru Gichohi.
Eston Waweru Gichohi.
Na wakitaka yani mimi nakuanga online sana.
Okay.
Facebook, TikTok, YouTube.
Uko kote unajiita nani?
Hiyo sasa mimi kuna sasa kajina kengine ka usanii. Hiyo sasa nayo najitanga Esto Boy.
Eston Boy.
Esto Boy.
Esto Boy.
E S T O H.
Esto Boy.
Underscore boy.
Manzee, asanti. Najua sio wamebambika from home. And since tumewapa namba yako, God ataguza tu msee mmoja manzee.
Bana.
Hata kama ni kanduthi second hand ama pia upate Mungu amekubless umebuy mpya. You never know.
We.
Let me tell you one thing. Every setback is a setup.
True, true.
Yeah. Hivyo ndivyo mi najuanga kwa life. Anytime unaona like vitu zina happen tu zenye pia uelewi, God ameplan something greater.
Hata mi nasemanga ukiona shetani akutembelei, wewe jua wewe ni wa shetani wewe. Wewe jua wewe ni wa shetani. Lakini ukiona wakati ati shetani anashindanga akikuattempt, wewe Mungu mko hapa. Anataka kukutoa kwa Mungu. Yaani ati wewe unakaanga hivyo hakuna majaribio. Ai we. Chunga. We chunga tu.
We ni wa shetani kama ujaribiwi.
We chunga. We chunga. Lakini ukiona majaribio ni yani kila wakati, kila wakati na unaepa na unaepa na unaepa. Mungu uko na yeye hapa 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 hapa.
Hapa kwa hapa. Manze, I believe pia wase wamesikiza. So guys, that was our time with Eston, manze. It's an awesome story, number one. And it's entertaining manze. Story yako manze imenijengea. Najua hizi story zingine zote tutapiga huku, pia hizo zitakuwa kali. Manze, asanti sana. God akubless. Pia ukienda home, ndakutuma na askari usalimia shosho.
Okay.
Si ndio?
Okay. Kwanza atafurahia sana
Manze. Atafurahia. Utamwambia watu wa Itugi wamemnunulia. Si ndio?
kufika hivyo.
Itugi family.
Ate nini? Aya, ya, ya, mwana. Ngai akũrathime mũno. Kai wanga na ni baba walai.
Tumereceive hizo baraka za shosho. So that was our time with Eston. If you haven't subscribed, I don't know what you're waiting for. But the stories line up ni moto. Yeah, so we travel all the way from our homes just to bring you this story. So ukiwa tu hapo hivyo at the comfort of your home, the only thing that you are only required to do is only subscribe. Yeah, subscribe to the channel, share this video with your friends and family. And until our next time, manze, God bless you. Peace. Chonjo.
Okay.